Undhur arriba, tazama riba ilivyoenea. Kila mmoja anatamani kufanya biashara za riba. Kila mwenye kijimtaji chake amelima mpunga wake huko, kavuna miogo yake, kavuna mahindi yake, atamani kile kimtaji alichokipata akifanyie biashara ya riba, na yeye awe ni wakala wa kukopesha watu kwa riba. Ehe bwana, wataka elfu ngapi bwana? 20. Kurudisha bwana, nipe siku 3, zirudi 25. Shekhe, pana Waislamu wenzetu twaswali nao misikitini humu, wafunga hawana haya, machumo yao ni riba. Yani kile chakula wanachokula wao na kulisha familia zao na huduma zote wanazotoa min malin haram, ni mali za haramu. Hamjui ubaya wa riba. Alladhina yakuluna ar-riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas dhalika biannahum qalu innama al-bay'u mithlu ar-riba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Khatari ya riba unaifanyia mchezo. Wale ambao wanakula riba hawatosimama siku ya kiyama ila kama anavyosimama yule mwenye majini kwa makelele na mayowe na kujitupatupa, mtu aliyepatwa na jini. Ndivyo wala riba watakapofufuliwa, na watu wote watajua yale majitu ya riba, kwa sababu wao wamesema eti biashara ni kama riba. Mwamfundisha aliyewaumba nyinyi. Wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba, Allah amehalalisha biashara akaharamisha riba. Riba ni haram. Sasa watu wangapi watamani wachukue au wapewe mikopo ya riba? Na mtu anatoa hoja nyepesi, sasa nifanyeje mimi? Maisha ndio haya magumu, hakuna anayetoa, watu watakusaidiana, wacha niende huko huko. Wenda motoni shekhe, wenda motoni, huwezi moto wewe. Isbir, fanya subra. Mtume wa Allah na masahaba zake walipata shida. Mtume sallallahu alayhi wasallam anakaa siku 3 hana chakula nyumbani kwake, nyumba haifuki moshi, na yeye ni mtume wa Allah. Masahaba zake walikuwa ni fukara, wanavaa nguo zina viraka. Kwa nini usubiri katika hali wewe ya shida mpaka uingie mambo ya haramu?